Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninavyotoa. Okay, leo nimeamua kuja na mti huu hapa ambao unauona mbele yako. Sidhani kama utaonekana vizuri sana. Mti huu bwana unaitwa poza la kichawi au poza la kiwanga. Ni mti huu hapa unaitwa poza la kichawi ama poza la kiwanga. Na miti hii iko ya aina mbili. Kuna mti ambao unaitwa mzizima, unafanana sana na huu la poza la kichawi au poza la kiwanga. Lakini pia mti huu leo kwa dhumuni la kuja kusimulia ama kuja kukufundisha, ni tiba nzuri sana ya watu wenye masuala ya uchawi. Pia ni tiba ya kuondoa uvimbe katika kizazi, ni tiba ya kuondoa majini mashaitani katika mwili, lakini pia ni dawa ambayo ya kuweza kumsaidia mtu ama mtabibu kupata maono au njozi. Kama we ni mtaalamu ambaye uganga wako umefungika ama tiba zako haziendi vizuri, basi huu pia ni mti mzuri. Kama utajipigia nyungu, kwa hakika utapata manufaa kabisa. Kwa mtu ambaye mwenye maradhi ya kisukari, yaani wewe una maradhi ya kisukari, basi unaweza ukauchukua mti huu na ukishachukua mti huu mizizi yake ukachemsha ukatumia kunywa kutwa mara tatu, basi hakika kisukari chako kitapona. Lakini pia kwa mtu ambaye yeye mwenye mashetani, majini, uchawi, akitumia kuoga majani ya mti huu, ina maana ukipulua na ukitwanga, ukitumia kuoga mti huu kutwa mara mbili kwa siku 3 au 5, basi kwa hakika ugonjwa wako utafunguka, majini yako yatafunguka, kama ni machafu yataondoka, lakini kama ni maradhi ya kiuchawi basi yatafunguka kabisa. Ewe mtabibu ambaye unahitaji kumtibia mgonjwa wako, basi anza kumpa mti huu ama katika hiyo nyungu yako, basi tumia mchanganyo wa mti huu, kwa hakika utapata manufaa makubwa zaidi. Sina mengi sana, usisahau kunifollow Instagram, Facebook, natumia Babu Bidabida. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.